Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana kwa muda wa siku 11 huko YouTube katika upande wa music video trending, basi utakuwa unakumbuka kabisa kwamba kulikuwa kuna ngoma ya DULA MAKABILA ambayo ilikuwa inaongoza, ilikuwa iko namba moja ndani ya siku 11, japokuwa wakina Harmonize na Darassa walitoa kolabo yao, lakini pia vile vile NANDY alitoa ngoma yake na BILNAS, lakini pia bila kusahau kwamba Mbosso, Zuchu, D-Voice, wote hao walikuwa wameachia ngoma wiki hiyo, lakini still ngoma ya DULA MAKABILA ambayo inafahamika kwa jina la Tunzo ilikuwa imekamata namba moja, na mwenyewe pia Dulla alikuwa anajitamba sana, na tayari tulimuona alienda mpaka Wasafi pale kupeleka tunzo, ambapo wakina Baba Levo wakakataa kupokea tunzo ya Diamond. Kwa mujibu wa DULA MAKABILA alisema kwamba Diamond anampa tunzo katika wimbo wake ameimba, na pia tunzo alikuwa nayo kweli akaipeleka Wasafi kwamba Diamond anampa tunzo ya kutembea na mademu wa wenzie, na kila mtu alipewa tunzo yake. Barnaba alipewa tunzo na yeye pia ya umalaya, na lakini mkewe alichukia, kwa hiyo Dulla kama vile akaomba samahani kwa namna moja au nyingine, lakini hivyo ndivyo vitu ambavyo vilikuja na hii ngoma ya DULA MAKABILA ambayo ikafanya itrend sana. Sasa leo nataka nizungumze kuhusiana na tukio ambalo limehappen kwa BILNAS. Kwa mujibu wa tunzo za DULA MAKABILA, alimuimba kwamba BILNAS ndo anashinda tunzo ya King'asti namba moja, yani King'asti bora hapa Bongo kwa upande wa wasanii, na ni kitu ambacho kweli Dulla alikuwa yuko serious na alikuwepo katika tamasha la mke wa BILNAS NANDY, linaitwa NANDY Festival. Dulla alipata nafasi ya kwenda kuperform huko, na katika wakati alipopata ile nafasi ya kuperform, baada ya kuperform akaenda katika sehemu ambayo BILNAS alikuwepo hotelini, akampelekea hiyo tunzo. Nitakuelezea hapo mshike mshike jinsi ulivyo kama unavyoona kwenye video, na utawasikia walivyokuwa wakilumbana, lakini nataka nikukumbushe kwa mujibu wa tunzo hizi za DULA MAKABILA aliweka mpaka nominations kwamba nani na nani wanashindania hizo tunzo katika hizo nafasi category ambazo yeye alikuwa amezichagua, na pia vile vile akaweka pia upande wa washindi pia ni nani. Kwa mujibu wa DULA MAKABILA katika tunzo zake bwana, uvumilivu kulikuwa kuna Zuchu, NANDY, Wolper, Zuchu, NANDY, Wolper, Fahyvanny na Mose Iyobo. Hii tunzo ya uvumilivu akampa Fahyvanny kwa kumvumilia Rayvanny kipindi ana date na Paula mpaka amerudi. Alafu kwenye utunzo wa umalaya akampa Dully Sykes. Kulikuwa kuna category ilikuwa inawashindanisha Dully Sykes, Abdu Kiba, Vunja Bei, Lava Lava na Barnaba, ambapo yeye hiyo akampa Barnaba. Lakini kwenye tunzo ya kupenda waganga alikuwepo Wolper, DULA MAKABILA, Marioo, Aunty Ezekiel, Lolodiva na Mashalavu. Hapo hiyo tunzo akajipa yeye mwenyewe DULA MAKABILA. Alafu fitna ya mziki, Babu Tale, Mkubwa Fella, Majizo, Moko Biashara pamoja na Jembe ni Jembe, hii akampa Babu Tale. Lakini pia kwenye tunzo ya King'asti Bora hapa ndo kulikuwa kuna Kusa, Whozu, Chris Mziwanda, BILNAS na Uchebe, hapa akampa BILNAS. Alafu kwenye upande wa Chawa Bora akampa Mwijaku, Baba Levo, Doto Magari na Stan Bakora. Hii akasema kwamba ina utata, hatotaja nani anampa tunzo hiyo ya uchawa bora. Lakini kwenye upande wa ujeuri akampa kulikuwa kuna Alikiba, Harmonize wa Mitego na Roma Mkatoliki, hii akampa Alikiba. Alafu kwenye kiburi Baraka the Prince, Ruby, Gigy Money na Salam Mendez, hii alimpa Gigy Money. Alafu kwenye hii sikumbuki alimpa nani, lakini kwenye maugomvi alimpa Gigy Money, ambapo alikuwa anamshindanisha Gigy Money, Barnaba, Dudubaya, Chidi Benz, TID na Mashalavu. Kwa hiyo ndo alimpa Gigy Money. Sasa tunzo ya King'asti Bora alisema kwamba ameshinda BILNAS, kwa hiyo akamfuata BILNAS hotelini kule wakati wana perform. Hii nadhani ilikuwa ni show ya Shinyanga huko. Kwa hiyo Dulla bwana, baada ya kuperform kwenye tamasha hilo la NANDY Festival ameshukuru sana kwamba amesema amewashukuru baada ya kuperform, amepost hiyo video ya kuperform ya performance yake, alafu akaandika pale kwamba asanteni sana Shinyanga kwa upendo wenu, Mungu akipenda tutaonana wakati mwingine. Alafu akawashukuru pia NANDY na BILNAS kwa kumwamini na kuwapa nafasi hiyo ambayo imekuwa ni kubwa sana kwake. So baada ya hapo bwana ndo Dulla akaposti video akiwa ameenda sasa amemfuata BILNAS hotelini kule alipokuwepo akimpelekea ile tunzo ya kama King'asti Bora. Umeona bwana eh? So kabla sija kusikilizisha valangati lilivyokuwa wakati DULA MAKABILA amepeleka tunzo hiyo kwa BILNAS, nataka nikukumbushe kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile nataka niwape shout out watu ambao tunakutana nao sana kwenye comment section, kama vile huyu hapa anaitwa Ndiola Lazalo huyo, lakini pia kuna Hamis Karim, bila kumsahau Dozo Salim pamoja na Beda Isa.
Umeona bwana, hao ni watu ambao tunakutana nao mara kwa mara kwenye comment section. So moja kwa moja tunarudi kwenye topic, msikilize hapa Dula the way ambavyo alivyokuwa anapeleka tunzo kwa BILNAS. Na kitu ambacho kimetufurahisha sana ni koti la BILNAS by the way. BILNAS bwana amevaa koti fulani hivi ambalo kiukweli hatujawahi kuona before msanii yoyote yule hapa Bongo akiwa amevaa koti la namna hiyo. So ni koti fulani hivi linawakataa. Umeona bwana, ni kitu ambacho kimetufurahisha sana. Lakini sikiliza hapa heka heka za DULA MAKABILA kumpelekea tunzo BILNAS mpaka NANDY, na yeye pia akatoka akamuuliza Dula kwamba hey, kumbe yuko serious, hebu ache ujinga na vitu vingine kama hivyo, ndo Dula akapoa. Lakini Dula alikuwa amedhamiria kumpa tunzo hiyo ya ukingasti bora BILNAS mpaka Fid Q naye pia akaingilia akakataa, lakini still bado Dula alikuwa amekomalia.
Bana, nimekutana na fanya hivyo bwana. Fungua bwana. Bwana fungua. Bora mpaka tatu. Wewe umenzidi.
Bwana, huu mzigo wako bwana. Mimi nimetengeza kwa gharama hii.
Sema wewe ulikuwa unaingia kwenye category nyingine.
Unachukua uchukue.
Sababu ya gharama yenyewe unachukua uchukue.
Basi ukifika tu Dula, ukifika tu Dula dakika 10. Unachukua uchukue.
Wewe una tuzo katika nyimbo yako Ya mganga Ya Barnaba na sio kwako umeshinda.
Sasa mimi napeleka wapi? Sasa mimi napeleka wapi? Ndio. Ya kwangu vipi?
Wewe ndo mwenye hii tuzo.
Ah, wewe.
Basi hii tuzo
Wewe urudishia.
Weka na mwingine.
nayo tuzo Eh.
Fanya hivyo. Ah. Njoo, njoo, shika, shika, shika.
Sistahili.
NANDY.
Alafu Mbebe nini?
Mbebe mwanangu. Nini hujui hapo?
Una akili.
Hebu
Na akili.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na Dula bwana akaposti hapa chini caption kwamba bwana tunzo ya Kingasti aliyofanikiwa kuitwaa BILNAS mpaka mkewe NANDY, kiukweli kimeumia kuona kwamba kimeniuma kuona wasanii wenzangu wameshindwa kuheshimu tunzo zangu, na wewe pia Fid Q nilikuwa na kuheshimu bure tu, kumbe hauna lolote jitu zima, ila kazi kuingilia mambo ya watu. Kwani ungekausha ukaacha nimpe tunzo angenyonyoka nywele au ungeumia nini? Ungepungu au wewe pia ungepungua nini? Siku nyingine acha shobo mzee wangu. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika DULA MAKABILA. Umeona bwana? Na wadau hapa wamekuja kuweka comments zao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Mea Mashala amesema kwamba bwana, kesho tena utaanza kuomba msamaha wewe. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ila BILNAS bwana anatuumiza macho ujue na hilo koti lake. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ila Dula mpaka usiku upigwe ndo utakuja kutulia. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, NANDY alivyokataa ndo msala sasa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ila DULA MAKABILA una ufala sana. Wamekualika kwenye shughuli yao alafu unawapelekea tunzo zako za ajabu ajabu. Umeona bwana. Kwa ndugu yangu kwamba bwana kanagonga Red Bull alafu kaje katuambie kwamba nyoosha mikono juu, ila NANDY bwana. Okay, kwa mtu mwingine sababu bwana, acha kumtukana bwana mkubwa Fid Q tena koma brother DULA MAKABILA. Kuna mtu ameandika hivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.